Hata kama umetaitiwa namna gani, ukiona mambo huyaelewi elewi, hata kama sio siku ya ibada, lipa nauli yako, nenda kanisani, tafuta mahala fulani, jilaze, mwambia Bwana, kuomba siwezi, kuimba siwezi, kusoma neno siwezi, nimekimbilia tu humu Baba, sema na mimi. Maana unaona kila kitu kiko njangi njangi. Nini, Mungu yupo au hayupo? Kuna nini kinaendelea? Yaani wakati ule cha kwanza unapopatwa na magumu, ukipatwa na baya lote, cha kwanza kumbuka, sikiliza vizuri, kumbuka Caleb alimwambia Joshua, sasa umri wangu wapata miaka 80, ningali na nguvu. Sasa kama na miaka 80, halafu alianza safari akiwa na miaka 40. Hapa njiani wanafariki watu, wanaliwa na nyoka, wanagongwa na nyoka wa moto. Kwa nini? Kwa sababu ya jambo moja tu, namna walivyo behave walipopata matatizo. Basi yaani kilichowazuia ni kwamba limetokea tatizo la kweli, sio la uongo. Tatizo gani limetokea? Chakula ni kile kile siku hizi. Tatizo la kawaida tu kwamba hali tulionayo kwa sasa hivi ni dagaa na ugali, dagaa na ugali, maisha magumu. Unachosema sasa wakati huo wakati mnakula dagaa na ugali, yani maisha magumu, si mazuri, unasema nini? Mungu naye Bwana si anatuona sisi Bwana, maisha gani haya Bwana, sikuwaje, afadhali kufa tu. Wanasema hivyo jamaa. Hiyo maana na yenyewe ni hiyo hiyo kila siku, ni tamu, lakini sasa hiyo hiyo ni tamu, ila hiyo hiyo, hakuna kitu kingine. Angekuwa Mungu kweli hajui kwamba tunabadilisha ladha kweli? Yeye hajui tunahitaji kubadilisha ladha, ni tamu, ni nzuri, ila hiyo hiyo. Taka na nyama bwana. Jamaa mwingine anasema tunakumbuka jinsi tulivyokaa Misri karibu na masufuria ya nyama. Soma kwenye Biblia, na wanasema na matikiti maji na vitunguu saumu na kumbuka mpaka nini hizo ginger nini? Tangawizi, mpaka tangawizi wanakumbuka. Tangawizi yenyewe hiyo ilivyo chungu. Tangawizi na vitunguu saumu tulikuwa tunakula bule Misri. Mlikuwa mnakula bule? Ilikuwa bule wakati Mungu alisema nimesikia mateso ya watu wangu Misri. Ilikuwa bule? Kwa bule bwana, tunakula bule. Unaona sasa hapa ni mana tu. Afadhali kufa hapa Misri tu, afadhali kufa hapa jangwani. Mungu ndiye akasema nimewasikia mlivyosema. Wamesemaje? Afadhali kufa hapa jangwani. Sema nimewasikia mlivyosema. Nimeapa nitafanya kama mlivyosema. Tulikuwa tunajiongelesha wenyewe, nimeapa sasa. Usiseme nitakufa. Hata kama umetaitiwa namna gani, anza kuimba wimbo. Imba wimbo. Ukiona mambo huyaelewi elewi, hata kama sio siku ya ibada, lipa nauli yako, nenda kanisani. Tafuta mahala fulani, jilaze, mwambia Bwana, kuomba siwezi, kuimba siwezi, kusoma neno siwezi, nimekimbilia tu humu Baba. Sema na mimi, utalala kidogo utapata kandoto. Kuna wakati hata sauti ya kuimba haitoki, hata wimbo wa kuimba haupo. Maana unaona kila kitu kiko njangi njangi. Nini, Mungu yupo au hayupo? Kuna nini kinaendelea? Yaani wakati ule cha kwanza unapopatwa na magumu, ukipatwa na baya lote, cha kwanza dhambi zako. Hakuna baya linalotokea bila dhambi kuwepo. If you see death, sin has been there before. A principle. This is a main principle. When you see death, you have to know sin has been there before. Ukiona kifo, ujue dhambi ilikuwepo. Ukiona failure yoyote, ujue dhambi ilikuwepo. Sio lazima dhambi iwe imetendwa na wewe. Inaweza kuwa imetendwa na walio kwenye damu yako na wewe. Ukiona jambo tu, kabla hujalaumu mtu, Baba Mungu, kwa damu ya Yesu ninaomba unisamehe mimi mwenyewe. Cheki maeneo yote, nisamehe kwa maneno yangu, kwa kauli zangu, kila kitu, chunguza moyo wangu, samehe kwa niaba ya familia yangu na ndugu zangu, nisamehe. Ukimaliza kuomba msamaha, ndio anza kutatua, anza kupiga simu sasa.
Ukiangamiza chanzo unaua tatizo zima. Usipoangamiza chanzo huwezi kutatua tatizo zima. Ukiona tu kitu usihangaike, najua hapa nimekosea jamani. Atapiga Pastor Baraka, Pastor Radi, Pastor Paul, nimekosea sana Mungu. Pastor Paul anasamehe dhambi. Ukiona jambo haliendi vizuri, hapo hapo kama una gari paki pembeni. Baba Mungu, kwa damu ya Yesu naomba unisamehe, nimekosa, nimekosa sana, nimefanya upumbavu, kuanzia leo na ungama, sitarudia tena, nisamehe kwa damu ya Yesu. Ndio piga simu kwa Pastor Paul sasa. Hata kama hapatikani kwenye simu, atapatikana. Ukipiga simu kabla hujaomba msamaha, simu unayopiga haipatikani kwa sababu dhambi inaleta blockage. Dhambi inaleta blockage siku zote. Msamaha kwanza. Sasa hawa wanasema, kumbuka Mungu, wewe si huna macho, ungejua wachawi wangapi wanakunyemelea kila siku. Yaani wakati unakuja huku umepigwa viboko na wachawi. Wenyewe wanajua wanakupiga. Mungu amefanya kwa namna kwamba we huvisikii, ila wenyewe wamepiga kweli. Pe, mpige, pe, mpige, wanashangaa. Anasema yule mama tumemlamba viboko leo, wanashangaa, wewe husikii. Hivi nikwambia kisa, mimi wakati nasoma O-level tulikuwa tunasoma na jamaa mmoja, tunalala naye chumba kimoja, nimemkaribisha, tumelala na chumba kimoja, nimemkaribisha tu, siwezi kumtaja kwa sababu angali yuko hai leo. Yule jamaa eti hanipendi. Kumbuka mimi ndiye nimemleta kwenye chumba changu, tunalala pamoja, tunalala kitanda kimoja, hanipendi, tunasoma wote. Kumbe amesema lazima nitamuua huyu. Anawaza hivyo, ameleta panga, amenoa panga, ameliweka chini ya godoro. Anasema leo usiku namkata, alafu naondoka naenda kule Kenya. Usiku akafungua godoro. Tumesoma wote usiku, akafungua godoro. Akasema namkata. Tamkata kesho. Leo sio siku nzuri, kwanza imeshafika saa 10, imeshafika saa 10, sitaweza kutoroka. Akarudisha panga. Mimi sijui kwamba chini ya godoro kuna panga. Mwe mnaangalia chini ya magodoro. Angalia chini ya godoro. Asubuhi tuko shule na yeye. Shule tumerudi. Tumeanza kujisomea usiku. Yeye kinachomuudhi mimi na akili. Tunasolve hesabu huku nanena kwa lugha rima rabandilili kipashuturubu riyamarabadabadilililili. Usiku tumeanza kulala saa 8. Usiku kaamka, leo lazima nimuue. Nitamkata kesho. Nitamkata kesho. Akarudisha panga. Siku ya tatu amedhamiria sasa. Mimi paka hapo mimi sijui. Angalie mwenzako. Kuna wengi wanataka kukukata, wanaahirisha. Unalindwa na Mungu bila kujua kwamba unalindwa. Amini ninachokwambia, ni amini. You are so much protected by God, and God has not permitted you to see the protection that God has granted to you. Umelindwa kweli na Mungu, na Mungu hajaruhusu uone namna anavyokulinda, usije ukajidai. Anakulinda njiani, wanaotega mawe, waliopanga wakugonge na gari, bajaji za kukuangusha, boda boda ndio sasa usiseme. Yeye akulindae hata lala wala hata sinzia, hata acha mguu wako usogezwe. Mimi nakwambia kweli. Siku ya tatu, sikio tumelala mapema, chukua panga. Hajiuliza naye. Mimi sasa nimelala na mimi najigeuza.
Mpaka mimi nikashangaa, usingizi kama umenyofolewa tu hivi, nimelala sasa hivi usingizi umenyofolewa, kufungua macho mtu amenyosha panga hivi, nikambamba live. Fungua macho, akapiga kelele, akaangua kwenye kitanda. Panga limenolewa, yale mapanga yako hivi, afu limeinuka hivi. Afa akalia, akalia sana. Mimi sielewi. Panga limedondokea kitandani hapo, limenikwaruza kwaruza tumboni. Ameanguka chini analia sana. Ile kulia sio ya kuigiza, kulia kuomboleza. Nikaliwa hili panga, hili panga, hili panga hili kivipi? Najaribu kuwaza kwa sababu huyu ni rafiki yangu, rafiki yangu kabisa, na hapa nimemleta mimi. Yeye hana pa, nimemleta mimi. Sasa ni nini? Analia sana. Na kanisani tunaenda naye. Kanisani tunaendaga naye. Nikaweka panga mahali. Pigie simu mchungaji. Mchungaji akaja. Mimi sielewi, analia tu. Pokuja mchungaji kapiga magoti. Analia tu. Baba, nikuelezee nini? Sasa mimi si kwa nini kuna roho imeniambia nimuue huyu mtu. Umfanye? Hii panga ni yako. Panga ni yako. Ulipata wapi? Nilinunua. Mwambie mwenzako wamekununulia panga. Atarudi nayo ilikotoka kwa jina la Yesu. Mabaya hayatakupata wewe. Kama Bwana aishivyo, ulindwe na Bwana kwa njia ya imani kwa jina la Yesu. Bwana ameapa kwa nafsi yake kwamba atakulinda na njia zako zote, na mabaya hayatakupata wewe. Atakuangazia nuru yake na hautaonja mauti kabla ya siku zako kutimia. Mafanikio yako yawe dhahiri kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kaanza kumwelezea mchungaji. Mchungaji, mimi namchukia sana huyu kwa sababu yeye kanisani anaomba, darasani ana akili, anazini, kutubu dhambi. Kaongozwa sala ya toba. Leo hii na yeye ni mchungaji kama mimi. Ndio maana sijalisema jina lake kwa sababu hiyo. Pastor. Usimwangalie yeye. Kuna vitu vinakuwa vimeingia ndani yake, vinataka kuua kwa mikono yake. Kuna watu ambao hawajui. Shetani hana mwili, ni upepo. Hata hapa yupo lakini hawezi kunifanya chochote. Unaona, shetani hata hapa yupo lakini hawezi kufanya chochote. Shetani hana mikono kwa sababu ni kama upepo. Lazima aingie ndani ya mtu ili mikono ya mtu iwe mikono yake, na kinywa cha mtu kiwe kinywa chake, na macho ya mtu yawe ndiyo macho ya shetani, na akabe mtu kwa kutumia mikono ya mtu ili waseme James kamuua mkewe, lakini James hajamuua mkewe. Shetani akiwa ndani ya James amemuua huyu mama. Ndiyo maana huu unawaona watu wanapiga risasi mtu hapa anajuta. Sio mimi kabisa. Na Mungu ni hivyo hivyo. Mungu hana mikono, ni kama upepo. Mungu ili afanye kazi anaingia ndani yetu. Mungu hapa yupo, yupo, lakini huwezi kumuona mpaka na wewe utoke ndani. Ukitoka ndani ukawa kama roho, ukiwa roho unaona hapa malaika. Wako malaika hapa wakumwaga, yani eneo hili wako wengi. Unanielewa? Yani wako ni kama kwaya ya malaika wako hapa, ila huwezi kuwaona mpaka na wewe ukitoka ndani ya mwili ukawa roho, unaona sasa. Unaona mwana shetani, unaona malaika, unaona vibwengo. Hapa kuna kindumbwe ndumbwe hapo unavyoona hapa. Mimi nakwambia, pamoja na kwamba huwaoni malaika kwa macho, hawatakuacha kabisa wala hatakupungukia. Umenielewa eh? Inua mikono yako juu sasa ukiwa umekaa. Sema, Baba wa mbinguni, Sema kwa sauti, Baba wa mbinguni, na apa mbele zako, kama Bwana aishivyo na roho yangu ishivyo, kila aliyetengeneza vita juu ya nyumba hii ya ufufuo na uzima, ninaagiza aanguke vipande vipande kwa jina la Yesu. Kama Bwana aishivyo, kila aliyetengeneza vita juu ya afya yangu, juu ya watoto, juu ya familia, juu ya mume, juu ya ukoo, kuanzia leo ninaagiza na apa mbele za Bwana, uhai usiwepo ndani yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama Bwana aishivyo, naagiza kuanzia leo mali nifuate, utajiri unifuate kwa jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana makofi.